Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana. Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze.
Mheshimiwa Spika, naomba na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia hotuba hii ya Waziri wa Nishati ndugu yetu January Makamba. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kwa kusema kwamba mimi naunga mkono hoja kwa sababu eneo hili ni eneo kubwa, ni nyeti, na kama mwenyewe Mheshimiwa January anavyoendelea kulizungumzia ni kwamba kwa kweli bila umeme nchi itasimama. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nizungumzie kwenye eneo moja lile la vinasaba ambavyo kimsingi tulikwisha kubaliana kwamba TBS ndio ambao wataendelea kuweka vinasaba kwenye mafuta. Mimi naomba Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili niendelee kusisitiza kwa sababu TBS pia ni shirika la serikali. Mheshimiwa Waziri, endelea kusimamia jambo hili kwenye eneo la TBS, vinasaba TBS waendelee kuweka kwenye mafuta. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimpongeze meneja wa TANESCO wa wilaya ya Uvinza. Anafanya kazi vizuri sana, tena katika mazingira magumu. Kuna kipindi alikuwa hana hata gari ya kubadilisha transformer kuweka nyingine, kwa sababu mradi huu wa REA ulianza na transformer ambazo ni ndogo kidogo, ambazo zilikuwa ni 100, lakini yeye anaendelea kubadilisha kwa gharama za TANESCO. Anapoomba fedha anapewa kufanya miradi na anabadilisha sasa kutoka 100 kwenda mpaka 150 mpaka 200. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza sana, kwa sababu sasa hivi wananchi wanaendelea kutumia umeme na wakati mwingine wanatumia kwa ajili ya mashine za kusaga. Lakini lingine Mheshimiwa Mbunge, Spika, vijiji katika jimbo langu ni vijiji 61, lakini vijiji 69 vilishapata umeme, vijiji 32 bado. Lakini naomba nishukuru Mheshimiwa January Makamba, sasa hivi tunavyozungumza kuna vijiji 6 vinaendelea kuwekewa umeme. Ni jambo la kupongeza sana, na hili naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Makamba. Lakini pia kuna njia ya umeme ambao ni kilomita 104.6 ambao unatoka Kirando kwenda Kalilani. Ni umbali mrefu, na umbali huo ndio ambao vijiji hivyo viliwekewa umeme wa jua, na siku zote wamekuwa wakilalamika. Sasa unaweza kuona kabisa kwamba hiyo laini ambayo imeanza kujengwa ikikamilika itakuwa na uwezo wa kusaidia kuweka umeme vijiji 13. Kwa hiyo vijiji vyangu ambavyo havina umeme vitazidi kupungua. Naomba nikupongeze sana Mheshimiwa Makamba kwa kazi hiyo nzuri ambayo unaifanya. Lakini pia Mheshimiwa Makamba, naomba niseme, jana umezungumzia kwenye bajeti yako kwamba mwaka ujao wa fedha eneo lile la Malagarasi umeme ule wa KV 49 kama sijakosea 49 utakwenda kuanza kujengwa, na taarifa nilizonazo mkandarasi alikwisha pelekwa site. Mkandarasi wa kujenga alishapelekwa site, lakini pia mkandarasi wa kujenga njia ya kupeleka umeme kule wilaya hii ya ameshapatikana. Lakini pia naomba nipongeze kwamba umeme ule ambao unatoka Tabora ambao unakuja pale Nguruka kwenye eneo la pale Mganza ambapo substation imeshajengwa kwa maana bado kuinstall. Naomba nikushukuru.
Hata mkandarasi wa kuja kuweka kuifanya hiyo substation ikamilike amekwisha letwa pale, na mimi taarifa ninazo na mimi nilimuona. Hilo ni jambo jema sana. Lakini pia mkandarasi wa kuleta njia ya umeme kutoka Tabora kuja hapo amekwisha letwa pale site. Lakini wa kutoka hapo tena kupeleka kwenye eneo ambalo limeandaliwa ameshapatikana. Kitu ambacho naomba ni kuombe mheshimiwa, ni kwenye hao watu wanaoathirika na hiyo njia, kwenye kuwathamini. Naomba kusiwe na mgogoro kwenye eneo hilo. Hao wananchi wamekuwa ridhaa, wameacha maeneo yao. Sasa naomba sana hao nao waweze kuthaminiwa. Lakini lingine, Mheshimiwa January Makamba, naomba Mheshimiwa Waziri, ni kwenye eneo la kijiji cha Nguruka na kijiji cha Uvinza. Naomba sana, hili jambo nimekuwa nikikwambia siku zote kwamba hawa watu walipangiwa shilingi 320,000. Uwezo huo hawana. Mimi ndio nawajua. Na kushukuru ulituma tume ili kwenda. Nadhani taarifa unayo. Naomba sana mheshimiwa, utakapokuja kujibu, naomba utamke neno. Nguruka warudi kulipa shilingi 27,000, lakini pia Uvinza warudi kulipa shilingi 27,000. Nakuomba sana, hivi leo wako kwenye runinga wanaendelea kusikiliza jinsi ambavyo mbunge wao anakuomba, na wangetamani useme ili waweze kusikia. Nakuomba sana mheshimiwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba nimuunge mkono hoja kwamba hii bajeti iko vizuri na mimi nitakuwa tayari kuipitisha. Asante sana.